Pilipili msioila inawawashia nini? Hmm? Anyway, guys, Team Positivity, I think we are heading towards the right direction. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching from. My good name is Felcia and welcome back again to my YouTube channel, that's PMNTV1. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana. You are so, so, so amazing to me. And to those ones who are watching for the first time or you have been watching me for a while now, may realize like you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Guys, mambo inaendelea kuchemuka, mambo inazidi kuchemuka na bado. I know you are not going to believe this. For those people when you watch show jana, I want to play for you this clip ya Oga Obinna akiongelelea kuhusu demu wa Facebook wakiwa Coast na Swings Mauno pamoja na MC Eddie. I want you to listen, alafu ndo mniambie wale watu wenye mnasema tuna force issues. Niliwaambia tuta force mpaka kiele.
Mambo yake tunaifanyia kazi. Very nice. Tumeona Swings Coast wewe. Eh, nimemuona. Ako tu sawa. Shida iko wapi? Kama mimi sina shida, mbona wewe una shida? Pilipili ya mwenzio, pilipili sio ile inakuwashiani. Kama pilipili sio washa inakula una pilipili usio washa inakuliani. Yeah. Don't worry, the control is under the situation. I know where he lives. Akirudi navunja mguu. Jua tu mkiona mguu ya Swings moja imeenda, mjue nani amecontrol. Ya mambo yake tunaifanyia kazi. Very nice.
Very nice. Very nice. Hmm? Hii si kitu yenye ilikuwa ya last year, ni ya yesterday. Kwanza tonight. Not tonight, yesternight. Hmm? Kaka. Hey, mahaters mtasimama wapi? Mtasimama wapi? Wale wenye mnasema wewe sijui mna force issues, sijui amsikii nini qualities zimetolewa sijui. Kuja hapa mniambie mtasimama wapi this time round. Mnasimama wapi? Hmm? Mnasimama wapi? Niliwaambia watu wanajuana kwa vilemba. Hamuamini. Hamuamini. Sasa itabidi tu mmeamini kutoka hapa. Hmm? Mbona Oga Obinna aongee apeane this message at this particular time? Na najua kuna watu wengine wenye hamtaelewa chenye anaongelelea. Kama mnataka kuelewa chenye Oga Obinna anaongelelea, mtaenda kwa YouTube channel ya BEBI, muwatch video yenye alidrop huko. By the way, amedrop like 3 videos wakiwa Coast. Wakiwa, yeah, wamedrop like 3 videos, walienda huko for a vacation, walienda na Eddie pamoja na Swings, BEBI, Swings na Eddie. So they went huko wakiwa watu watatu. Na umeona the way they are vibing, mliona wakienda kuswim, BEBI akituambia ana introduce Haman. Akaita Swings, akakuja, akamwambia Swings, wewe si unajua mtu wangu, kuja hapo uandike. Swings akakimbia, akaandika, akaanza na leta. Oh, nilifanya hiyo video, kama hujaiwatch pia enda uwatch hiyo video. So, hata yani niko so excited, hata sijui niwaambie nini. Mbona mnafikiria Oga Obinna aliongea hii statement? Nyinyi watu mnaendelea kuprove you are wrong, like you are in the wrong, you are in the wrong position, you are in the wrong position. Mnafikiria mnajua lakini hamjui. Tunafikiria tunajua lakini hatujui. Yesterday nikiscroll through hizi streets za mtandao tu nikapatana na a certain clip ya 6 months ago. Sijui ilikuwa ni event gani, event yenye Oga Obinna alifanya ya mental, sijui ilikuwa mental awareness kuhusu nini, kuhusu wanaume, kitu kama hiyo. Oga Obinna akaongelelea kuhusu demu wa Facebook wakati aliuliziwa like eti sijui kuna jamaa anasema ati Oga Obinna alimnyang'anya demu wa Facebook. Na Oga Obinna akarespond akasema hivi, mtu mwenye anajua boyfriend yake ni demu. Na akasema like mahali penye wanaelekea in the coming 5 years, mahali penye BEBI atakuwa, Most of the celebrities men watakuwa wanasimp kwa inbox yake na ni yeye mwenyewe atakuwa anasoma hizo DMs. Oga Obinna mwenyewe ndiye atakuwa anasoma hizo ma DMs zenye zitakuwa zinaingia kwa simu ya Demu wa Facebook. Sasa mtatuambia nini hapa? Wale watu wa negative energy mtatuambia nini hapa? Mko na anything ya kutuambia? I don't think kama mko na anything ya kutuambia. Hamna kabisa. Hamna. Nawaambia nililala na viatu. Niliingia kulala na viatu after kusikia hiyo nini, kusikia hiyo after kusikia hii life niliingia kulala na viatu. Hey, Team Baby, Team Baby na Team Baby wa Baby, niliwaambia hivi. Let's support these two people. Kama unafikiria huwezi watch mmoja bila mwingine, ama kama unafikiria like huyu alibetray huyu, you just follow mwenye unataka. But for us, sisi ni team neutral and we are always here to support these two different brands differently. Tunawasupport tu kitofauti, tunawasupport kila mtu na brand yake tofauti. They are not working together, but tunawasupport because of those memories zenye wali create pamoja, because of those vibes zenye walikuwa nazo, walikuwa wanatu entertain when they were together. So that's the reason as to why sisi tunapenda watu. Wewe kama unawachukia, endelea kuwachukia. Na ndio maana nikawaambia kama usikii kuwatch content za wewe, scroll, there's a lot yenye unaweza watch hapa kwa mtandao. Another reason as to why Oga Obinna alisema hii, ana protect Demu wa Facebook. Ana protect Demu wa Facebook as a brand and as a person. Demu wa Facebook is a very big brand. Hii ni brand kubwa tunaongelelea hapa. It's an international brand. Niliwaambia sometimes back unaweza chukua hata even 50 years kutengeneza brand, na it can take just only a second or two or even a minute or even a microsecond kurudisha hiyo nini brand chini. So these people wanajua vile wanacheza. And these two people niliwaambia kutowaona pamoja ilifikia point whereby Oga Obinna akaona like Demu wa Facebook brand yake iko in a position mahali penye inaweza jisimamia. Brand you have to work on it we kivyako. When unakuwa held accountable, una held accountable we peke yako. So that's the reason as to why Oga Obinna akaamua kuacha Demu wa Facebook wa work on her brand, pia yeye concentrate on his own. So these are two different brands. So ana protect Demu wa Facebook as a person na pia ana protect Demu wa Facebook as a brand. As a person, mbona namaanisha nini nikisema as a person? Tumeona trolls zenye huyu msichana ana go through. Tumeona yani hizi streets hizi, hii online imemuonyesha mambo. Ametukanwa right, left and center. So Oga Obinna is coming through her, is coming to her rescue at this particular moment. Hii anaonyesha like you people, sisi tuko poa, nyinyi ndo mnaendelea kupigana hapo. Na nilifanya video sijui ilikuwa lini, nikawaambia like hawa watu wako pamoja, ni kutucheza, wanatucheza, nyinyi endeleeni kupigana hapo, hata sisi tuendelee kupigana. And this is the time yenye hawa watu wanafanya nini? Wanasonga kusonga juu. The moment mliona ile video yenye Oga Obinna aliachilia akasema like the qualities zenye anahitaji na wife, mliona after releasing hiyo nini video, hey, mumemuokota, nawaambia mumemuokota. Si nyinyi wote but some of you mumemuokota we. And this is the time yenye sasa Oga Obinna anaendelea kutrend, ama hii ndo time sasa anasonga hivi, kama ni number of views zinasonga. Even that person mwenye ajui Oga Obinna akipatana na clip somewhere ya mtu amerekodi anasema sikia vile Oga Obinna anasema kuhusu hii, anakuja kufuatilia ajue ni nini huyu jamaa alifanya nini, alifanya, ndo maana anatuliwa hivi. So this is the time hii clip yake ina attract even those people wenye hawamjui, wanakuja kufanya nini? Kumjua. So you people, These two people wanatucheza. Hey, watatuchanganya mpaka tu learn to mind our own business. On the same same video yenye niliwaambia Oga Obinna akisema ni yeye atakuwa anasoma DMs za zenye watu watakuwa wanatuma kwa simu ya demu wa Facebook. Alisema hivi, hakuna siku tutawahi muelewa na hatuwezi muelewa. Hatuwezi muelewa. So it's high time you learn to look at things from a positive perspective. Guys, sijui maoni yenu ni yapi, mtanipea hayo maoni yenu hapo chini kwa comment section, nitakuwa hapo na naisoma. Hey, at least Team Positivity now we are at peace. We are at peace. Hii inawapeleka aje? Inawapeleka aje? Anyway, mtaniachia comments zenu hapo chini kwa comment section, as long as zitakuwa ni positive. Tunasonga tu na mtaratara. Tunaenda tu na hiyo. Tunasonga tukisonga. Na kama huja subscribe kwa channel yangu, kindly subscribe. Hit that notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube itakunotify. Na umbea sijaona ikitufurahisha mahali penye ile target yenye tulikuwa tumeweka sijaona tukifikisha. Anyway, I know tukitoka hapa tutakimbia kwa umbea. So let's support our girl, let's support Obi zetu. Okay? Yeah. Tupatane kwa next video. Bye bye. But always remember to be in a safe position. Remember to be in a safe, okay. Always be on the safe side. Kisikuje kukuramba. Usikuje ukajipata mahali pabaya. Anyway, tupatane kwa next video. Bye bye. I love you so much, guys.